Asifiwe.
Amina.
Namshukuru. Mimi naitwa Rukia, natoka Kibondeni msikitini.
Sawa.
Namshukuru Mungu maana nilikuwa ninaumwa. Mara ya mwisho Jumapili iliyopita, baba uliniombea hapa, uliniambia nikalie kile kiti.
Kwanza ngoja ni tuanze mwanzo. Umekuja hapa muda gani na ulikuwa unapitia mapito gani kwa muda gani, ulipita wapi hapo?
Nimekuja hapa kwa mwezi wa 8, ila nilipitia makanisa mengi.
Ndio. Usiyatamke kwa majina, ndio.
Nilikuwa nilikuwa na mapepo, asilimia ya mapepo ambayo yalikuwa yananitesa kiafya, afu hata kilaa ya moyoni nilikuwa sina raha.
Kwa muda gani?
Yaani nina miaka kama 3.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu baada ya kuja hapa, ile mara mwisho Jumapili uliponiambia kalia hiki kiti.
Ngoja kwanza. Umekuja hapa, ulipajua hapa kwa njia ipi?
Mimi hapa nilipajua, yani mume wangu alikuwa na mtu alikuwa anafanya naye kazi. Ndio akamwambia mimi mke wangu anasumbuliwa sana na mapepo na hana raha, nani anaumwa tu.
Yaani mwanaume enjoy. Si ndio hivyo?
Naumwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo akasemaje, kuna kanisa moja lipo Kongowe. Nakumbuka mara ya kwanza kuja huu mwezi wa 8, nilikuja siku hiyo ukawa kuna msiba, ndio siku ya kwanza mimi kuja.
Msiba ulikuwa wapi?
Ulikuwa si Moshi msiba.
Sawa, okay.
Kwa hiyo kwa mimi hukunigusa nini, ulikuwa na haraka haraka.
Ulijisikiaje baada ya kutokuguswa?
Sikujisikia vibaya sana, ila moyo wangu ukasema mimi hapa ndio nimefika.
Kwa nini?
Yaani jinsi nilivyokuja, jinsi nilivyoona.
Sawa.
Kwa hiyo nikaendelea tu, naona tu maendeleo mazuri. Kwa hiyo ndio kidogo kidogo, sasa Jumapili ile ukasema nani anasumbuliwa na mapepo sana yasiyomuisha. Kweli mimi nilitokeza, ni kweli alikuwa anasumbua. Lakini tangia nirudi Jumapili,
Ngoja. Yaani ulisema ulikalia kiti, hebu weka vizuri hapo.
kuna kiti baba ulikiweka hapa.
Nilikikalia alafu nikakiweka.
Ulikikalia afu wewe ukakiweka.
Ndio.
Ukasemaje, ni nani anaosumbuliwa na mapepo yasiyoisha? Mimi nikajionyesha kidole. Kweli nikaja nikakaa hapa.
Ulijisikiaje baada ya kukaa kwenye hicho kiti?
Yaani nijisikia bado nikalipuka, ndio siku ya mwisho siku ya kulipuka.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Na nilikuwa nafanya biashara, nachukua miogo, yaani kwenda kwa Matiasi sokoni siwezi. Lakini sasa hivi ninaweza kwenda na ninaweza kurudi na ninaweza kutembea na kukimbia naweza.
Umeona nilichojifundisha, nimefundisha eh? Niambia Mungu anapotoa ufunuo. Jumapili nadhani watu walikuwa wanafanya screen hapo, nikaamua nikaenda kukaa kule mwisho kule. Sasa wakati nimekaa, Roho Mtakatifu akasema kitu ulichokikalia wape wakalie watu wenye changamoto. Nikawa nacho nikakaa hapo. Walikalia watu wengi, lakini huu ni mmoja ambao walikalia kwenye kile kiti. Neema ambayo iliyotoka ndani yangu ikamponya. Haleluya. Kwa unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha sana. Yaani furaha mpaka nikaambia familia yangu leo twendeni kanisani.
Iko wapi?
Familia yangu ipo hapa.
Familia ya huyu iko wapi? Simama juu tukuone. Si usimame. Kweli umewasonga. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana. Atunze muujiza wako katika jina la Yesu.
Amina baba. Amina, amina baba.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa